Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuandika ujumbe ambao watu wengi wameutafasiri, inawezekana ni dongo kwenda kwenye familia ya Mama Dangote, wengine wametafasiri huenda ni dongo kwenda kwa mwanaume ambaye yupo naye, vitu kama vile. Kila mtu ametafasiri jinsi alivyouelewa ule ujumbe. Sasa kwenye peji yake ya Snapchat ya Hamisa Mobetto aliweza kuposti ujumbe mmoja hivi mfupi lakini wenye maana nzito sana, na baadaye kuna peji moja udaku ikawa imechukua ikaleta Instagram, kwa sababu kule huku ndo kuna majaji kwenye mitandao ya kijamii, ndo kuna majaji, kuna waamuzi, kuna kila mtu. Huko atakula huyu atasema hivi, huyu atasema kile, huyu atasema vile, unajua zile kila mtu anaongea la kwake. Yeye Hamisa aliweza kuposti ujumbe huu unasema kwamba unamuoa demu yuko na mtoto, akishakuwa anamtafuta babake wanakupiga. Unamuoa demu yupo na mtoto, akishakuwa mtoto anamtafuta babake wanakupiga. Kwa maana yake anayepigwa ni nani? Anayepigwa ni huyu, anayepigwa ni yule mwanaume ambaye amemuoa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo umenikuta na watoto, kwa siku mtoto wangu akishakuwa anakutafuta, anamtafuta babake mzazi afu anapiga. Huo ni ujumbe wa Hamisa Mobetto. Lakini peji ya udaku bana yenyewe ikatafasiri moja kwa moja ujumbe unaenda kwenye familia ya Mama Dangote. Akachukua picha ya Mama Dangote, akachukua picha na Esma, afu ni Mama Dangote akiwa na Esma, afu akachukua na picha ya Hamisa Mobetto akaziunganisha kwa pamoja, na kaja kaandika ujumbe mzito sana hapa, ujumbe ambao unasema kwamba inaonekana kuna vita ambayo inaendelea ya chini chini kati ya Hamisa Mobetto pamoja na hii familia, vita ambayo haitokuja iishe hata siku moja, sababu ni muda mrefu sasa, ni miaka kadhaa. Siku zinaenda, kina Tiffah walikuwa bado wadogo mpaka sasa wana miaka 7, kina Nila walikuwa wadogo, kina Daila walikuwa wadogo, kina NJ walikuwa hawapo, bifu lilikuwepo mpaka sasa hivi wanaelekea miaka, kila mtu amekuwa, bifu inaendelea. Kwa hiyo sometimes nitakuwa ifikia hatua kama ni kweli hili bifu lipo liishe, kwa sababu watoto wanakuwa afu wanakuta kuna chuki ambazo zinaendelea. Tiffah atafikia hatua atafikia miaka 15 atakuwa anajielewa kwamba okay, kumbe baba yuko hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe bibi aelewani na ile na upande fulani. Kwa hiyo wanajikuta wanatengeneza chuki ambayo inaenda kizazi na kizazi, hawatakuja wapendane hata siku moja. Kwa hiyo inatakiwa ifikie hatua kama sisi binadamu kuna makosa ambayo hayasameheki. Hakuna, anasema hakuna kosa ambalo halisameheki. Hata kama mtu amekosea kiasi gani, unamsamehe tu, maisha mengine yanaendelea, kwa sababu mwisho wa siku sisi hapa duniani ni wa kupita tu, hakuna mtu ambaye anakuja kadumu milele. Kwa hiyo Mama Dangote, Hamisa, Esma, wanani wote wakae tu yaisha ya mambo, mambo mengine yaendelee kama kawaida. Sasa hii peji ikaja ikaposti na kusema kwamba vita iliyopo ni zaidi ya Ukraine na Russia. Masingomaza poleni sana, mnapitia wakati mgumu sana. Hamisa inaonekana hayuko sawa kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kwenye hii familia, yeye na hii familia mambo hayako sawa. Kwa hiyo anasema kwamba da, lakini nakumbuka walimwambia na ukoo umejaa chuchunde, kwani lazima ung'ang'anie kwenye hii familia. Kama vipi jikatae tu dadangu, kwamba ajitoe kwenye hiyo familia, kwa sababu sio lazima kuwa mwanafamilia wa ile familia ya Mama Dangote. Na yeye naweza nikasema kwa sasa hivi Hamisa ameshajikataa kwa asilimia fulani, kwa sababu nakumbuka hata kipindi cha nyuma alikuwa anaposti sana nyimbo za Wasafi, anaimba, anafanya nini, ipo kwenye gari ana drive, afu anasikiza nyimbo za Wasafi. Kuna mashabiki wakamwambia kwamba sasa wewe Hamisa unajipendekeza kila kukicha, lakini wao hawaonyeshi ushirikiano wowote kwako, bora hii familia waachane nayo. Kuanzia siku ile Hamisa alipunguza ile kuonekana anasikiza nyimbo za Wasafi, anajisnap, anafanya nini, kwa hiyo akawa amepunguza. Kwa hiyo sasa hivi naona naye yupo kwenye njia zake, ana maisha yake mengine. Kwa hiyo hata kama wako busy, naye pia yuko busy na maisha yake. Unasema kwamba da, nimekuelewa sana ise. Wewe unasema kwamba mimi sijaelewa hiyo statement ina maana gani, au nyie mlioelewa mmeelewaje? Kwamba yeye hajaelewa hii statement ya Hamisa Mobetto. Anasema kwamba unamuoa demu yuko na mtoto wake, akishakuwa anamtafuta babake, wanakupiga, halafu akacheka. Yeye anadai kwamba hajaelewa. Kwa sababu kwamba Hamisa, ujumbe wako mbona ni tata.
Ujumbe wako mbona ni tata, ila nimejaribu kukuelewa na nimekuelewa. Kwa hiyo huenda siku moja Mama Dangote akachezeshewa kichapo na mjukuu wake kwa sababu ya maisha ambayo aliyoyatengeneza yeye mwenyewe, lakini atuombee afike kule. Mimi naamini kila kitu kina mwisho. Sema tu ni kwamba Hamisa na mama yake mzazi wasitengeneze chuki ambayo ile chuki itakuwa ikipandikizwa kwa watoto italeta madhara makubwa sana. Mtoto aanze akuwe anaambiwa kwamba washakukataa, bibi yako hakupendi, bibi yako kizaa baba hakupendi, si shangazi yake hakupendi. Maana yake yule mtoto atakuwa ana chuki na ile familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo inabidi sometimes vitu viishe, maisha mengine yaendelee. Yanatokeaga sana haya mambo ya hivyo, vitu kama vile watu kutokuelewana, yanatokea sana. Kwa hiyo yaishe tu, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Kwa sababu kwamba Hamisa, ukoo ushakukataa, familia ishakukataa, wewe unang'ang'ania nini dada? Badilika na wewe, kuwa ni mtu mzima, fanya mambo yako. Mbona unawini tu kila kitu kwako, lakini unaforce vitu viende ndivyo sivyo, okay? Kwamba kila kitu kinamwendea vizuri, lakini bado anang'ang'ana na ile familia. Hajang'ang'ania, yeye kajiandikia ujumbe jamani. Kwani hapo unasema mambo kang'ang'ania kwamba mimi nataka niwe kwa Mama Dangote? Hapana bana, mimi namtetea kwa upande huo. Huyu anasema kwamba ndio, na bado utaendelea kuona, cha mtema kuni. Ulipovunja mahusiano ya Zari na Mondi ulikuwa unafikiria nini? Endelea kuteseka wewe na tutaki shobo. Haya bana. Au ni watu wenye hasira kali na Hamisa Mobetto. Yeye kajiandikia ujumbe wake kule, lakini bado watu wanatafasiri vibaya, wanahisi kama vile bado analilia nafasi ya kuendelea kubaki kwa Diamond Platnumz, kubaki kwenye ile familia. Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwake Hamisa Mobetto kwenye Snapchat yake, na raia akauchukua kwa Instagram. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na ujumbe, wewe umeuelewaje ujumbe? Weka comment yako hapo chini. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, maandishi mekundu, itatokea alama ya kengele, iguse mara moja ile, unakuwa umeturn on notification, maanake wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote sisi tunapokupostia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, nimerejea tena, wanafamilia wa 2gether Online niliwaamisi sana. Kwa hiyo tutakuwa pamoja tukiendelea kupeana taarifa tofauti tofauti za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi endapo Mola akijalia. Lakini nakuomba sana usisahau kusubscribe, lakini vile vile kulike na kucomment kulingana na kitu ambacho kinaongelewa.